Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza wewe unatembelea na ni mgeni, ni kukaribishe kabisa kwa roho mkunjufu kwa kuweza kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kutana notification kwa kufinya alama kengele itakayotokea na kuwasha taarifa zote zitakazokuwa zinatokea hapa. Bwana, klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kuweka kambi kwa ajili ya pre-season kwa maandalizi moja kwa moja kabisa ya msimu unaokwenda, msimu wa 2024 2025. Katika msafara huo wameweza kwenda na baadhi ya wachezaji ambao wao wameona kwamba wanaweza kwenda kuwasaidia katika msimu unaofuata. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekwenda ni majembe mapya ambayo wameyasajili akina Jean Charles Ahoua, lakini akina Okejepha, lakini pia kuna Debola, kuna mchezaji anafahamika kwa jina la Valentine, lakini pia ukiachana kina Valentine na wengineo hao, kuna mchezaji anafahamika kwa jina la Steven Mukwala ambaye yeye amekwenda kumwaga wino katika klabu hiyo akiwa kama forward, ni forward mshambuliaji ambaye anaweza kawa tegemezi katika msimu unaofuata kutokana na kwamba Simba wanakwenda kuachana na Pa Omar Jobe ambaye alikuwa mbadala wa forward wao tegemezi kabisa nambari 1 anayefahamika kwa jina la Fred Michael Koblain. Kwa hivyo basi klabu ya Simba leo hiyo imetangaza jambo, imetangaza kwamba watakwenda kuboresha kikosi chao katika muda mfupi ujao, kwa sababu wenyewe wanakuambia kwamba maboresho yanaendelea. Kwa hivyo namna ya kusema maboresho yanaendelea ni wazi kwamba dhahiri shairi kuna mtu anakwenda kupewa thank you. Tumeona wachezaji wengi wameweza kupewa thank you, kuanzia wachezaji wa kigeni lakini hata wachezaji wazawa. Tumeona, tumeshuhudia thank you ya kwanza kabisa ambayo imekwenda kuwashtua watu ni thank you ya Saidi Ntibazonkiza Saido. Lakini baada ya hapo Mwamba Lusaka ni mmoja wa watu ambaye alikuwa kama roho ya klabu ya soka ya Simba katika eneo la kiungo, hatimaye naye akaenda kutema bungo na kuweza kuandika thank you yeye mwenyewe kabla timu haikuweza kwenda kumpa thank you. Kwa hivyo wameweza kuacha wachezaji wengi na ni muhimu sana, lakini wao ni jukumu lao kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, na kwa manufaa ya timu basi wameamua kwenda kuangalia mchezaji mwingine ambaye watakayeweza kwenda kumpa thank you kwa wakati huu hapa. John Raphael Bocco Papa alikuwa ni mmoja wa watu ambao ma legend katika klabu ya Simba. Yeye alikuwa na umri wa miaka 34. Unaona ni umri huo wote umekwenda, lakini bado alikuwa akicheza kwa sababu kwanza alikuwa akipata nafasi, na pia nafasi yake ambayo anacheza si nafasi ambayo inaweza ikambana yeye asiweze kwenda kucheza katika umri huo. Saidi Ntibazonkiza Saido na yeye pia amepewa thank you. Tuliona kwa Meddie Kagere ilikuwa mapema sana kuweza kupewa thank you, lakini sasa ni zamu ya mchezaji mwingine. Unataka kujua ni mchezaji gani ambaye anakwenda kupewa thank you? Basi baki na mimi hapa katika channel yako pendwa ili tuendelee kwa wote siku zote. Katika wachezaji ambao wameingia kwenye tetesi ya kwenda kuachwa na klabu ya Simba kwa sasa hivi, ni baadhi ya wachezaji kwa sababu wanaonekana hawana matumizi makubwa sana katika klabu na si wachezaji ambao wanaweza kawa tegemezi kwa wakati huu hapa, kwa sababu Simba imeamua kuachana na baadhi ya wachezaji ili kujenga tena timu upya ili kuweza kufanya mambo yakae sawa katika klabu hiyo. Tumeona wameweza kuacha baadhi ya wachezaji ambao tayari umri umekwenda, wengine ambao mikataba yao imekwenda kumalizika, hivyo wameweza kuchukua wachezaji vijana ambao watakaoweza kwenda kupambana katika mbilinge mbilinge za ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, lakini kombe la Azam Sports ambalo sasa hivi linaitwa CRDB Confederations Cup, na pia vile vile katika kombe la CAF Confederations Cup. Kwa hivyo basi sasa hivi wako katika mbio za kuweza kuboresha kikosi chao. Kuna wachezaji wengi ambao hawakuweza kwenda na timu kule nchini Misri. Kwa hivyo watu wanahofia huenda kati ya wale ambao hawakwenda na timu basi ndio wanaweza kawa miongoni mwao ambao wanakwenda kutangaza na kupewa thank you kwa wakati huu hapo. Unataka kujua na una kiu kweli najua kwamba, lakini baki na mimi utakwenda kujua kwamba ni mchezaji gani ambaye ameweza kupewa thank you katika wakati huu hapa, kwa sababu kwenye usajili inaonekana tayari wameshaanza kwenda kutia daruga katika eneo hapo la usajili, lakini kinachofuata sasa ni thank you kwa wachezaji ambao wao wanaona hawawezi kwenda kuwasaidia katika msimu unaofuata wa 2024 2025. Mimi hapa nitakwenda kukujuza kile kinachoendelea. Cha kufanya tu subscribe katika channel yako pendwa, lakini pia turn on notification kwa kufinya alama ya kengele kama nilivyokuambia, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanachama na utakuwa mwanafamilia kabisa, hautoweza kwenda kupitwa na taarifa yoyote kutoka town. Lakini pia kwingineko, klabu ya Simba iko katika kambi ambayo wameenda kuweka kule, na katika kambi hiyo mandhari yao wametuonyesha leo ni mandhari fulani hivi amazing ambayo huenda yakawa yameweza kuwafanya wamerelax muda wote. Ni mazingira ambayo yanaweza kwenda kuwafanya wachezaji wawe comfortable kwa ajili ya kurefresh mind na kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya.
Tunatarajia kuona mengi sana kutokea huko katika kambi ambayo Simba wamekwenda kuweka huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Lakini hapa ndo sehemu pekee nikwambie kwamba unaweza ukapata hizo habari kwa wakati sahihi na kwa uhakika zaidi. Cha kufanya subscribe, pia turn on notification. Asante, bye bye.